Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'd. Ndugu zangu sote ambao tumehudhuria hapa kwa lengo kama hili ambalo tumetembelewa na ndugu zetu kina Al-Akh Yusuf na Said wakiwa ni wanakundi cha la Tauhid Muslim Da'wa, ambapo kundi kama hili kwa kweli linafanya kazi kubwa sana ya kuweza kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu. Tuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juhudi zote wanazozifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala zijalie katika mizani hasanatihim yawmal qiyama. Alhamdulillah, siku ya leo wamekuwa ni wenye kutukumbuka na wakawa ni wenye kuleta hizi nyama ambazo ni za udhiya kuweza kugawanyishwa kwa wale wasiokuwa na uwezo, na biidhnillahi taala tuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote waliotoa kuchangia kingi kichache, Allah Subhanahu wa Ta'ala watakabalie na ajalie katika mizani za amali zao za kheri kesho yaumul qiyama. Tuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote ambao ni wagonjwa waliomo majumbani na hospitalini, Allah Subhanahu wa Ta'ala wape shifa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Alhamdulillah, alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao si Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Da-WAA Kenya na Tauhid Welfare Group, leo tuko katika mji wetu wa Nyeri, kaunti ni Nyeri, kama tulivyoahidi tukiwa kule Nairobi, na tumekuja na nia ya kuchinja ng'ombe hao wanne. Na nia ya ng'ombe wa kwanza ni kwa ajili ya Mehebubu na familia yake. Ng'ombe wa pili nia yake ni Shanan na familia yake. Ng'ombe wa tatu ni Koslat na familia yake, na ng'ombe wa nne nadhani ni K1 na familia yake. Yote hii ni kutoka kwa grupu ya Sabasaba kule England na inapitia kwa Tauhid Welfare Group. Kwa hivyo tuko na hawa ng'ombe ni wanne na wataigizwa kwa kichinjio kuchinjwa kwa ajili ya udhia, ikiwa leo ni siku ya pili ya Idul Adha. Idul Adha kama tunavyokumbusha ni kwamba ni sikukuu ya Idi ambayo Waislamu wanakumbuka kitendo alichokifanya Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam alipoambiwa mchinje mwanawe, alipomlaza ili amchinje, Mungu akamuokoa yule mtoto kwa kupitia kwa mnyama wa kuchinja. Toka hapo ikawa ni suna ama ikawa lazima tufuate mila ya Ibrahimu. Na ndio unaposikia Uislamu, Waislamu hawafuati Mtume Muhammad peke yake, Waislamu wanafuata mitume wote. So hawa tunafanya ama tunachinja kwa nia ya kutekeleza ibada aliyofanya Nabii Ibrahimu katika mji wa Maka. Maana Ibrahimu ndiye aliyejenga msikiti wa Maka, Muhammad amekuta Maka msikiti. Kwa wale ambao wametuzingira hapa wachijaji wajue hivyo kwamba Muhammad siye alijenga msikiti Maka. Maka msikiti ulijengwa na Ibrahimu na Ishmaeli. Na leo sisi hii hatuchinji, hii ng'ombe tunachinja sio ya biashara, na ndio unaona hata tunachukua video wengine watakosa kutuelewa. Hii sio ya biashara, ni ng'ombe ya sikukuu, na nyama zenyewe zitagawanywa pale msikiti wa Majengo hapa Nyeri. Kwa hivyo inachinjwa, tunapeana bure. Hata ukiona tukibagili pale tunanunua, sisi tunanunua, lakini Waislamu tutawapatia bure, na pengine kama kutakuwa na jirani atakuwa karibu huko, tunapeana bure, kwa sababu huo ndio Uislamu. Uislamu ni ikram, na Uislamu ni Kuwa wakarimu. Huo ndio Uislamu, lazima tukue wakarimu. Kwa hivyo kwa wafuatiliaji wetu wa Tauhid Welfare Group, hawa ndio ng'ombe ambao tuliobakisha kuchinja, na pengine kesho tutakuwa na uchinjaji wa mbuzi ikiwa ni siku ya tatu. Kesho itakuwa ni siku ya tatu ya Idi. Hii ni Idi kubwa sana. Ukisoma Kumbukumbu la Taurati 16:14, Musa mwenyewe alisherehekea sikukuu kama hii ya Idi. Kwa hivyo mimi sina mengi, wa afwa minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunawapatia nafasi wachinjaji waingize ng'ombe ndani. Sasa tutaweza kuchukua video ikiwa nyama inshallah. Kwa hivyo sina mengi, takabalallahu minna wa minkum, Idul Mubarak.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear brothers and sisters in Islam, as you all can see, this is the meat that is intended to be given out to Muslims and our neighbors here in Nyeri County, and it is equivalent to four cows. Alhamdulillah, we really appreciate and we really are thankful to all who are giving it out and are in support of Tauhid Welfare Group. And with that, I just really want to remind of something that was really mentioned by our Prophet sallallahu alaihi wasallam, where it was narrated by Abu Huraira radiyallahu anhu, وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يتصدق أحد بتمرة من كسب طيب إلا أخذه الله بيمينه فيربيها كما يربي أحدكم فلوه حتى تكون مثل الجبل أو أعظم. It was narrated by Abu Huraira, may Allah be pleased with him, the Messenger of Allah sallallahu alayhi wasallam said, none of you gives in charity what equals one date fruit from honestly and wealth, except that Allah subhanahu wa ta'ala takes it in his right hand and makes it grow, grow as any one of you brings up his baby horse, until it becomes like a big mountain or even greater. So we pray to Allah subhanahu wa ta'ala to really bless you abundantly and reward you awesomely. May Allah Azza wa Jalla make it easy for you. May Allah Azza wa Jalla accept it all your amals. May Allah Azza wa Jalla bless you abundantly and awesomely. So thank you very much. We are gonna be giving it out and you'll be seeing the progress, and we really know that people will be happy, and Allah subhanahu wa ta'ala will make those who contributed also happy in this life and the hereafter. So I have not so many words to say, but assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuwazungumzie ama utaanza?
Hii nini yako imeisha nini? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Watukufu wa Islam na wale ambao sio Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Da-WAA Kenya, ni siku nyingine, siku ya pili ya mwezi ama ya uchijaji wa siku ya Idi wa pili. Na leo kama tulivyosema, tutakuwa katika kaunti ya Nyeri. Hapa tuko nyumbani Nyeri, ni katika msikiti Quba ambao ni msikiti wa Majengo. Alhamdulillah, kwanza nashukuru kwamba mimi mwenyewe ni matunda ya huu msikiti, kwa sababu nilisilimu hapa katika msikiti Quba, na alhamdulillah nashukuru baada ya kufanya dawa bado nimekuwa pia niko katika taratibu za dawa katika msikiti wetu hapa, na pia aliyonisilimisha yuko hapa na hata hawezi kukumbuka, kama vile na sisi wale tumewasilimisha wengine hata hatujui na hatuwajui. Allah ndiye anajua zaidi zile amali ambazo tunafanya. Aliyenisilimisha ni ustadhi na imamu wa hapa, na sidhani hata anakumbuka siku na wakati wenyewe aliyonipigisha shahada, lakini mimi siwezi kusahau kwa sababu hiyo ilikuwa ni siku kubwa sana kwangu, siku ambayo nilipata uogofu kutoka kwa giza na kuingia kwenye nuru. Takbiri! Maana hiyo ni siku kubwa sana. Kama tulivyosema ni kwamba leo tunagawa nyama kidogo, ni kidogo, lakini tunashukuru kwa kile ambacho Allah ameturuzuku, na hizi zimetolewa na ndugu zetu na wametoa kwa nia wapate thawabu. Ziko familia nne ambazo zimetoa hii nyama na Allah watakabalie insha Allah, na zote zimepitia kwa Twahidi Welfare. Sisi tunajulikana kama Twahidi Welfare, sio wageni kama nilivyosema, tumezaliwa hapa, tumelelewa hapa, hapa ni nyumbani, tunaitwa Twahidi Welfare. Tumerejista juzi juzi tu kwa serikali, na insha Allah tutakuwa na mengi kuendelea. Allah atujalie tu, atufungulie milango, tutakuwa na mengi sana. Mimi sina mengi ya kuzungumza, ila nawatakia Idi njema, Idi Mubarak. Alafu pia napenda tusikize kauli hata kama ni dakika mbili tatu kutoka kwa imamu wetu hapa msikiti wa Nyeri.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'd. Ndugu zangu sote ambao tumehudhuria hapa kwa lengo kama hili ambalo tumetembelewa na ndugu zetu kina Al-Akh Yusuf na Said wakiwa ni wanakundi cha la Tauhid Muslim Da'wa, ambapo kundi kama hili kwa kweli linafanya kazi kubwa sana ya kuweza kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu. Tuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juhudi zote wanazozifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala zijalie katika mizani hasanatihim yawmal qiyama. Alhamdulillah, siku ya leo wamekuwa ni wenye kutukumbuka na wakawa ni wenye kuleta hizi nyama ambazo ni za udhiya kuweza kugawanyishwa kwa wale wasiokuwa na uwezo, na biidhnillahi taala tuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote waliotoa kuchangia kingi kichache, Allah Subhanahu wa Ta'ala watakabalie na ajalie katika mizani za amali zao za kheri kesho yaumul qiyama. Tuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote ambao ni wagonjwa waliomo majumbani na hospitalini, Allah Subhanahu wa Ta'ala wape shifa. Wote ambao kwamba wamekwisha kutangulia mbele za haki, Allah Subhanahu wa Ta'ala waghufirie madhambi yao.
Na ajalie makaburi yao yawe katika miongoni mwa sehemu za pepo, na atuongoze sote katika njia yake iliyonyooka, na atuwe ni wenye kupata msamaha na radhi zake kesho yaumul qiyama. Twashukuru sana kwa zawadi kama hii ambayo kwamba iliyoletwa, na sisi shukurani kubwa hatuna la kuombea la kuwapa walioleta zawadi kama hizi, ila kuambia jazahumullahu khairan wa nasalullah ta'ala an yajalahu fi mawazinihim hasanatihim. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie katika mema ya amali zao kesho yaumul qiyama. Wabillahi tawfik.
Kwa hivyo tunashukuru pia sisi kwa kuitika mwito. Wale watakaopata tushukuru, na sidhani kama tutakosa wale ambao wako hapa ndani, na kile ambacho utapata ushukuru tu. Hii tumechinja ng'ombe 4, ilikuwa ni 4, lakini ndivyo hivyo. Ikishagawanywa gawanywa hivi hauwezi sema ni ng'ombe 4 tena, unaona inakuwa kama imepungua, lakini alhamdulillah tutagawa zile tunapata. Na wale ambao mnatufuatilia katika mtandao, kama bado hujawezeshwa kuchinja na ama hujui uchinje wapi, bado unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba yetu hapo katika mtandao, na tunaweza hapa Nyeri Waislamu ni wengi hapa, hata sijui kama hata inatosha, hata haiwezi tosha. Hapa inatakana ng'ombe kama 20. Kwa hivyo Waislamu wanaotufuatilia, tunaomba hata kama ni next time tupate zaidi kwa ajili ya Waislamu wa Nyeri. Ni wengi. Unajua watu wanadhaniki kwamba Uislamu uko Northeastern, Uislamu uko Mombasa. Hapa ni Nyeri County, katikati ya Kenya, na Waislamu hapa ni thousands, yani wamefika maelfu hapa Nyeri, kabila tofauti tofauti, na wengi wa Kikuyu, wa Meru wamejaa hapa. Kwa hivyo Waislamu ambao mnatufuatilia, tunaomba next time tupate zaidi, na pia bado kesho ni Idi. Ukipata hii video ukitaka kutoa tena, tunaweza kuchinja na kuleta katika hii sehemu pia kwa wale ambao pengine hawatafikiwa. Mimi sina mengi, wa afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katika wale wamehudhuria hapa tuko ndani, muhimu tuomba wallahi, tuweni na nidhamu, tuwe na nidhamu ya hali ya juu. Tuko katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukiwa na nidhamu ya hali ya juu, inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufanyia wepesi. Pengine wakiondoka hao watakuja wengine, na tukikosa nidhamu pengine zitakatika. Sawa, inshallah khair.
Na nani kwa lai wangerudi wote pande hii, atoke mmoja mmoja akienda.
Sawa, inshallah.
Hiyo ndio lai nzuri, wote warudi pande hii.
Sawa, iko juu.
Sawa.
Sawa.
Toka enda. Haya, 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 haya. Toka enda. Namna hiyo sasa. Kitu rahisi. Wewe fungua mlango wewe. Wewe naangalia macho. Nani mkono mbili? Wewe usiinama wewe. Ngoja upatiwe. Usijaribu kuinama hapa.
Naam, kama unavyoona tunaendelea na ugawaji. Kina mama ndio hao. Nimesema Nyeri Waislamu ni wengi, hata hawatoshi. Hii Nyeri County ama Nyeri kwetu hapa Majengo, Waislamu ni wengi sana sana, na hata hawatoshi. So tunagawanya kama ulivyoona, na tunataka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi tumesema ni kwa ashapata. Tunasema Ni kwa ajili ya familia nne ambazo zilizobaki ama ng'ombe wanne waliobaki tumewachinja siku ya leo. Na nimewataja ni familia gani katika video ya mwanzo.
Ya, nataka kuongea na ule. Ah. Yeah, saizi sina kitu. Oh, nyama hakuna ingine ya ng'ombe. Unaona ile imebaki na bado wanaume wako nje. Tutaongea hapo nje labda. Acha kwanza tumalize shughuli, alafu tutaongea.
Naam, hiyo ilikuwa ni grupu ya wanawake. Sasa hivi sasa inaingia grupu ya wanaume, na tumesema waingie wale watu wazee kwanza. Kama nilivyosema, Nyeri Waislamu ni wengi. Sasa hivi wataingia wazee wapate kwanza, alafu baadaye kama itakuwa imebaki wapate vijana. Hapa ng'ombe nne haitoshi. Next time tunaomba Waislamu tujitahidi tupate hata ng'ombe 10, 20 hapa. Waislamu ni wengi sana wanaohitajia. Kwa hivyo video clip ambazo zinafuatia ni za wanaume wakipokea nyama. Sawa sawa.
Wacha niweke sauti maana nataka kusema ni wanaume sasa wanaingia.
Naam, hiyo ilikuwa ni grupu ya wanawake. Sasa hivi sasa inaingia grupu ya wanaume, na tumesema waingie wale watu wazee kwanza. Kama nilivyosema, Nyeri Waislamu ni wengi. Sasa hivi wataingia wazee wapate kwanza, alafu baadaye kama itakuwa imebaki wapate vijana. Hapa ng'ombe 4 haitoshi. Next time tunaomba Waislamu tujitahidi tupate hata ng'ombe 10, 20 hapa. Waislamu ni wengi sana wanaohitajia. Kwa hivyo video clip ambazo zinafuatia ni za wanaume wakipokea nyama. Sawa sawa.
Ngoja kwanza siharakishe.